Ah, cheki.
Wewe wacha cheki.
Ah, utagonga nini yangu.
Nini tena? Imetoka wapi sasa?
You are not going to fight my wife when I'm here.
Cheki bro.
Ah, no.
Again. Cheki. Very simple.
Ya M-Pesa bro.
Hmm?
Kiasi.
Very simple bro.
Aha.
Sawa.
M-Pesa.
Aya, enda kwa paybill, enda kwa lipa na M-Pesa.
Kiasi.
Very simple. Good.
Aha.
Lipa na M-Pesa umeweka, eka paybill.
Eh. Paybill.
Yeah, eka 193 193.
Ngoja.
Very simple.
193193. Aha.
Aya, account number, right?
Account number.
Inajileta, eka namba yako bro. Huku unatumia Airtel, huku unatumia Safaricom, huku unatumia Telkom, kila kitu.
Namba.
Sawa?
Aha.
Very simple.
Mhm.
Umepata credit yako.
Amount. Acha niweke msee anasumbua.
Aka 50.
Acha niweke tu ya 50.
It's that simple.
Aha.
Sawa? Na utabuy credit.
Tukimaliza hiyo vitu yote inakaa sawa.
Credit inakuja.
Una come credit, kila kitu inakuwa clear, unanunua bundles, like very simple.
Unanunua bundles. Hivyo tu. Na tunaendelea kuwatch movie.
Na the best thing.
Ah.
Sasa hivi venye mna complain hivi.
Mm.
Venye mna complain hivi. Ungekuwa ushafuliza. Ungekuwa mko fiti. Unakuja tu kufuliza.
Hadi Fuliza.
Mm.
Unafuliza, una buy bundles. Unafuliza.
Ai, na sio ni form.
Like unafuliza bro, hata kama unatumia Telkom.
Wow.
Don't worry, iko hapo.
Aha. Kumbe ni rahisi hivyo tu.
Hivyo tu. Ah, bro.
Ah. Sio. Tuke. Ah.
Kwa ameisha.
Yes, hello guys, manze, Truektv kama kawaida, tusema shukran sana kwa kila kitu. Na leo manze niko na furaha kiasi manze, nimekutana na the whole family at least. Kumekuwa na issue fulani ya DNA inaendelea hapa na wakafeel wanataka kuidiscuss, wanataka kuna mtu inamuumiza kichwa sana. So allow me to introduce Mr. Vicky. Ni aje bro?
Fiti fiti.
Uko poa? Madam, ni aje?
Niko poa.
Uko poa? Collo, uko aje bro?
Niko poa.
Uko fiti. Aha, leo nataka tuongee tu at least tukuwe na hiyo story idai tu mara moja. Tuache kushinda tu huku ukienda ukisema ati huyu anakuongelea hivi, mara anaambia bwanako nini na nini na nini, vitu zenye hazieleweki. Sawa madam. So Mr. Collins, wewe ndio ulitangulia hapa. Ukasema unataka kujua ni nini na kule ingine, si ndio? So niambie bro, ndio huyu Mr. Vicky hapa, na kulingana na vile mmeongea ama kulingana na venye mmeingia hapa, seems mlikuwa mmeongea before mkuje, right? Hebu niambie sasa, unataka tupeleke hii maneno namna gani?
Hebu anza na Vicky.
Nianze na Vicky. Bro, niambie nisikie. Unaona hii maneno tuipeleke aje?
Last time nilipokuwa hapa nilisema aje? I said when we come here, Triza and Collo should be here. We go do the test. And that is still my stand.
Triza, unasikia je story? Uko sawa nayo?
Still niko hapo hapo. No DNA.
Collo, haya, wewe ndo utaamua hii kesi. Naona amua aje bro?
You know, wanasemanga one word is enough for a wise person.
Yeah.
Na nilishasema wacha DNA ikue na nikastana nayo nini yangu DNA wacha ikue.
Aya, I guess uko na reason mzuri ya kutaka DNA ifanyike, right?
Yeah.
Kwa sababu unatambua Michelle.
Yeah.
Hadi wale ukipata si wako utamtambua bado, right?
Bado nitamtambua.
Yeah, hivyo hiyo ni maneno yako ulisema.
Yeah, nilisema hivyo.
Si ndio? So, Triza, reason ya kukataa mtoto ikifanyiwa DNA ni nini? Na Collo asha kupromise hata ikue si wake still atasimama na yeye.
Kupromise si shida. Unajua ni nini? Alisema mtoi si wake, ati ikuje ijulikane mtoi si wake. Wewe unafikia vile alikuwa anampenda atampenda tena hivyo?
Mbona una predict vitu za zenye hazija happen?
You know, anajaribu kuweka maneno kwa mdomo yangu. Mimi sijasema sitaangalia Michelle.
Hiyo ni yake anasema. Na sijui reason why anasema hivyo. Unaona? Sijui kabisa.
Iko hivi, ona.
So enda aseme mbona anasema hivyo.
Mimi ninajua vizuri sana. Mwanaume yoyote yule once ataenda apate mtoi si wake, lazima atachange. Hata ikue aje, lazima atachange.
Si already amechange. Si already pale kwa nyumba ulikuwa unateta hapo ukisema aje?
Okay, but at least ako hapo kwa mtoto.
Si umfanyie tu hiyo favor yenye anakuomba. Anakuomba DN ama
Unajua Jay, yesterday tukiwa hapa tukiongea vizuri, niliuliza huyu Triza kitu moja.
yeah.
Mbona anakataa tufanye DNA? Na yet anajua mtoto ni wangu. Of which mimi ndio tumemraise, ndio? Of which sina shida na hiyo, mimi sina shida. Unaona? Na nikamwambia tena, nikamwambia whichever the result vile itatoka, mimi bado nita support Michelle. Because hata bado saa hii Michelle anajua mimi ndio babake. Unaona? Yeah, mimi sina shida. Mimi umuulize mbona nakataa? Mbona nakataa?
Why is this woman so stubborn? The husband is okay. Has given the green light. Go do the test.
Hiyo test hakuna.
I guess saizi wewe ndo una complicate kila kitu. But
At first I was going against DNA.
yeah.
Of which sikuwa nataka.
Na ndio maana mimi niko hapo hapo.
But I came to realize something. Tangu ule huyu mama Michelle atoke kwa nyumba bila kuniambia akakuja kupigana na Vicky, and that is when I knew there's something. There's something fishy inaendelea na sijui. Na nataka kujua through DNA.
Na sasa wewe unataka kujua DNA ya nini? Nitashinda nikikwambia mtoto ni wako, mimi najua mtoto ni wako. DNA hakuna.
My decision is final. So kama unaona
She's saying mtoto ni wako, si ndio? Akaenda sperm donor. Hata US kidonate food huku Kenya inaliwa, si ndio? So siwezi kuwa ni donate sperm bure. Lazima ili. You understand?
Ai, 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 ai.
You understand?
So yeah,
So that's what you want to know.
sawa.
Okay.
If I hit it, nika hit jackpot ama niliuma nje. That's what I want to know. Na wasiwasi wake. Already I'm sure sasa nyumba inatingika hivi.
Kwa sababu wewe ndio mtetemeshaji.
Nilisema, I said last time DNA ya Michelle ijulikane ni nani ndio itatengeneza hiyo nyumba. Without that, unajua sasa mzee ako na doubt. Definitely. Definitely.
Kwa sababu hiyo doubt wewe ndio umefanya amekuwa nayo. Kila saa kushinda ukimtafuta DNA DNA DNA. Asingekuwa wewe, hii mambo isingefika hapa mahali iko. Na mimi nakuhakikishia DNA haitafanyika.
Tusingekuwa sisi wawili. If it were not for both of us. Unaona? Hii issue ingefanyika. So usiniekelee mimi peke yangu.
Ni wewe ndio nitakulaumu kwa sababu kila saa message, kila saa text, unashinda kumwambia. Wacha nikwambie, asingekuwa ni wewe, tarudia tena. Hii nyumba yangu ingekuwa imesimama.
Juu I was alone that night, si ndio?
Mimi sijui.
Nilikuwa na nyonga huko peke yangu, si ndio?
Sijui mimi.
Michelle akapatikana.
Sasa una conclude both of you na kuona sana.
It was both of us. Oh.
Wacha nikwambie, nitashinda nikikwambia hiyo DNA haifanyiki. Hata ukijisikia kumtext, umwambie nini, uende nyuma ya wapi, uende umwambie mfanye DNA, sifanyi, sitakubali.
Already your home is developing cracks, cracks, cracks.
Jay, I believe I want to say one thing.
It's coming down, falling, collapsing, my friend.
Amesema DNA hakuna.
Si wewe unafurahia ikicollapse?
No, Vicky, wait. Okay, maybe I'm not going against my Sikia, I'm not going against my wife.
Hiyo ndio furaha yako.
Mimi nampenda sana. But kitu tu hataki kuniambia mbona anakataa DNA. Yeah.
Si ni mimi nimemwambia.
Sasa mi okay, by then tulikuwa tunakataa wote. Sasa jiulize mbona nakubali. Eh?
Me, I would say, if ako sure mtoto ni wa Collo, let's prove it. Tuondoe doubt. That's simple. It is that simple.
Ukisema
Hata ujaribu kuniingiza box ama ushinde ukisema nini hapo. Nimekuambia hiyo kitu ifanyiki.
no, ukisema yeye ni sperm donor ulimaanisha nini?
Hapa ameanza kuniraisia voice. Unasikia? Tifanyiki.
Oh, wait
Haifanyiki.
Unaraisia nani sauti?
a minute. Ngoja kidogo.
Haitafanyika.
Who are you raising voice for?
Na wewe ndio nani?
Unaona kitu? Unaona kitu ilifanyika?
Yeye anaita huyu Vicky sperm donor. So kuna the reason, kuna kitu tu moja huwezi sema kitu bila kufikiria. So alifikiria before aseme.
Yeah.
Mimi sikufikiria wewe Kolo, hata unanijua vizuri sana.
Ama
Hakufikiria.
anaweza kuwa kufikiria it came out unconsciously.
Wewe unanijua nikikasirika mimi
Alikuwa ameisuppress ndani isitoke, it just came out unconsciously. Unajua kuna ukwe kama hiyo ukweli sasa aliambia nani? Huyu best yake Loisa. Sasa alikuwa amefinyilia ukweli. But it came out. Akaja akakaa, it just came out unconsciously. Akaambia Michelle could be. You understand?
Yeah.
So pia alikuwa amejaribu kusuppress hivyo isitoke. Akajikuta amesema sperm donor. Hiyo word iko na weight, uzito.
niko na weight kwako.
That's why hata your husband akachange mind.
Hiyo unasema sijui nini.
The more unakuwa stubborn, the more nyumba inavunjika.
Nitashinda
You should see that.
hiyo kuvunjika ni kwa sababu yako.
Kuwa mtu mzima uone.
Kwa sababu ukiniangalia mimi nakaa mtoto, ninajua mimi nasimamia ukweli wangu na hakuna vile utanitoa hapo.
Okay. Okay, let's prove that truth.
Hiyo truth haitafanyika.
Hakuna kitu unagharamika wewe. We are proving the truth. Wewe utakaa tu hapo ifanyike.
So haina shida. We si wewe ulisema ati sijui kuna siku nyingine ulikuja ukaniambia ati sijui oh mambo zako zimesimama kwa sababu sasa hizo pesa unataka kufanyia DNA, enda kafanyie nazo kitu ingine.
Mimi sina shida na kitu kingine. You should understand that. Yeah, pesa hii shughuli iko already set kando. So hii
Enda kafanyie kitu ingine kwa sababu hiyo shughuli haitafanyika.
You are not planning for me. Unipangi
Hata wewe pia unipangi, ndio maana nakwambia haifanyiki.
Jay. Jana nilikaa vile tuliongea nilikwambia utafute hospitali. The only thing here we need is me, Vicky and Michelle. Ukweli ama uongo?
Kweli. But hatuwezi chukua Michelle kama mamake hayuko hapo.
Na babake ni nani? Si ni mimi. Mbona si mimi?
unless otherwise.
Nani kama wewe ni baba yake? Na siuache tu ibaki ishi hivyo.
Na si ni sawa, mbona nakataa?
Babake ni Kolo unless otherwise.
Sasa mbona ukubaliane na DNA?
Eh?
Hey. Hey.
Mara ya tatu, babake ni Kolo unless otherwise. Hiyo otherwise unataka kujua.
Unajua mnafanyia kitu ikuwe ngumu wasi. Madam, mara ya tatu ama mara ya mwisho, hata sijui ni mara ya ngapi.
Already we have two votes against one.
Hata kama uko na hizo 2 votes against 1, mimi ndo kusema hapa, mimi ndo mama ya huyo mtoto, mimi ndo nilimbeba. Hauna say.
And then which house unaenda kukaa?
Hauna.
Unaenda kwa nyumba gani? Hmm? Okay, ni sawa, unaenda kuona. Umesema utaishi kwa nyumba gani?
Juzi I tried to tell you here. Hata uliniambia sijui Kolo ananipenda, sijui anapenda I know. But doubt lazima iko. Once this story imeshatokezea, doubt iko. There is still doubt. Grow up, woman. Kuwa mjanja.
So umeamua kunitukana. Na the more unatusi hivyo, the more unafanya vile unataka, ndio the more hiyo DNA haitafanyika.
Why?
Bado nimesimamia hapo hapo. Na mimi kama mama yake nimesema hivyo.
You look so guilty. You look so guilty. Guilty. As guilty as hell. Very guilty. Hata hiyo moja hivyo unanikazia macho. You are very guilty. Kukataa hiyo DNA. Very guilty.
Unafikiria nakukazia macho ni sababu napenda? Unafikiria unakazia macho ni sababu napenda?
Hainihusu.
So juu haikuhusu, mbona ushinde ukikuja kila saa unamtumia message yenye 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 yenye. Unashinda kumtumia message ya nini?
But your actions zilimconvince otherwise. Ziliconvince bwana wako otherwise, ndio?
Na sasa wewe usingekuwa hapo kushinda ukidunga dunga hiyo shindano.
Nikidunga dunga shindano gani?
Haingefanyika. Hiyo shindano ya kushinda ukimwambia sijui muende wapi muende wapi.
As I said earlier, mimi sikujiita kwa hisho, unasikia? Sikujiita hapa. Sikujileta. Wewe ulileta mashida zako huku, nyumba yako ina tetemeka tetemeka. Si wewe ndio ulileta? Then kumbe mimi niko kwa hiyo circle, I came in. Sikujileta. Nyinyi ndio mlimsababisha nikakama. So let's do this test kwa mara
Wewe ulikuja kwa sababu ya huyo sijui rafiki, sijui ex girlfriend, sijui girlfriend wako.
Rafiki wote ningemfuata huko kwenye yuko. Singekuja hapa.
Si wewe ndio ulimfuata wewe ulinisikia mahali mimi nikikutaja mahali hapa, hata ulinisikia nikikutaja mahali.
Sikia. Sijui nitajuaje?
Wewe ulinisikia, si umesema ulisikia.
You could have mentioned me to your friend Luisa.
So hukunisikia tena. Na wewe unasema ati ulinisikia nikikutaja ndio ukakuja. Ulinisikia nikikutaja mahali.
Nilisema mlikuwa mnanitaja. That's what I said.
Walikuwa wana nani?
Mimi sitaki kujua. So long as they were mentioning Vicky, Vicky, Vicky.
Walikuwa na nani?
Nyinyi muongee, mkimaliza DNA iko.
Sasa Try to concur with your husband. Otherwise, nyumba ikivunjika mi siko. Siko.
You know mimi acha nikwambie. You know that's a statement.
Ah, yeah.
That's a statement. Hakuna nyumba inavunjika. Hakuna nyumba inavunjika.
Clarify that.
But
Try to make this woman understand what you're saying. Just try.
I'm always going to remain with my point na hiyo nini. Vile nimesema nimesema. Mama Michelle apende asipende, DNA itafanywa. Yeye nakuje unless kama kuna good reason, a vivid reason ifanye ni make ni change my mind. No, ndo nataka aseme hiyo nini, hiyo reason, unaona?
Reason nimeshinda nikikuambia ni sitaki ukwazike roho. Si ni hivyo?
Na mimi
That's all.
Ameshakwazika already.
You know mimi nakupenda.
Amekwazika already.
so
Amekwazika.
Nyamaza.
you think
Nyamaza, unanyamazisha kama nani?
Mimi kama Mama Michelle, kama Mama Michelle.
Unanyamazisha kama nani? Mama Michelle tutapeleka huko.
Wewe na kunyamazisha pia wewe mwenye umeshakuja hapa ukaharibu kila kitu.
Already amekwazika. Ndio nakwambia ameshakwazika.
Ufai kukuwa unaongea hapa chochote.
Wewe ndio uliharibu kila kitu.
Unafaa kuwa umenyamaza. Si kushinda.
Angekuwa anajua Michelle si wake from the beginning.
Si nikiongea unashinda ukirusharusha.
Mimi nyamaza niongee.
Sitanyamaza. Sinyamazi.
Nyamaza niongee.
Sinyamazi.
Collo angekuwa anajua Michelle si wake from the beginning, angekuwa si ashakuwa in peace na hiyo story yote.
Na nikwambia na wewe ungewachana na hiyo story yote kushinda ukimdunga shindano, asingekuwa anaendelea na hiyo.
Unasikia? Kumdunga shindano. Nimekwambia sikujileta huko. I didn't bring myself here.
Na sasa
Whatever you told your friend Luisa aka break out huku nje nikanileta hapa. Unasikia?
wewe ulikuja hapa kwa ulikuja hapo.
Nikiongea unafunga mdomo.
Okay. Mimi sasa nikufungie wewe mdomo. Kama nani? Kama nani?
Sperm donated.
Sperm donator. Haki ya Mungu.
Eh? Women. Mzee ashasema we are doing the DNA test. Tumemaliza kesi.
Mimi ndo mama ya mtoto.
Kwa hivyo
Haifanyiki.
once ulishamtoa kwa hii dunia ukamwachilia, sasa anatembea huku nje, si decision zao kumake. Akiwa kwa tumbo ungeamua anakula nini.
Akifika 18 years ndiye ataweza ku make decision out of me.
Lakini saa hii
Lakini as long as bado ako chini yangu, bado still mimi ndo na make decision.
na ndio maana nasema DNA ifanywe. Kwani mimi sijui rule, sijui law ya Kenya ina vile nasema, si ndio?
Mume wangu DNA ni ya nini? DNA ni ya nini?
Okay, sawa. Mbona hataki DNA? Niongeleshe saa hii ni mimi na wewe. Mbona hutaki DNA?
Mimi sitaki DNA kwa sababu mimi nakupenda. Sitaki nyumba ya kinyonyo.
Endelea, endelea, utanipenda, ehe.
Mimi nakupenda. Mimi sitaki nyumba yetu iharibike. Na irudi mahali ilikuwa.
Kwa hivyo with the DNA nyumba itaharibika definitely.
Ona huyu. Wewe si unyamaze. Vile unacheka tu hapa sijui kama
Mdomo ni yangu.
I told you Mama Michelle has something anani hide.
nini.
Anakataa DNA because nyumba itaharibi, DNA itaharibu nyumba.
Hizo miaka yote nakujua.
You understand? So there is something fishy
Itaharibu.
Ah, okay.
hidden.
So unataka nikatae mama?
Hebu muone vile anacheka.
Unataka nikatae DNA? Ah, nataka DNA ikatae.
Mimi sitaki hiyo DNA ifanyike.
Nikatae, nikubali. Nikubali. So nikikubali nyumba itaharibika.
Nitabaki kuwa mama mzuri. Utabaki kuwa baba mzuri, mume mzuri.
So hukuwa mzuri. Well, no, hakuwa mzuri because mmoja mimi simuelewi. Iko hivi, iko hivi. I promise you. Na kupromise vizuri. Ukikubali tu hiyo DNA hivi, tuende tuifanye. Mimi nitabaki huyu huyu mimi. Jay is the witness.
Yeah.
Vicky is the witness. Mimi nitabaki hivyo hivyo. Hakuna changes utapata. Kwanza if kama nilikuwa nakununulia nguo moja nitakununulia mbili. Utakubali DNA?
Mimi nakujua vizuri sana. Nakujua.
So akisema anamjua na maisha uko is a liar. Ni muongo. Haezi keep
Hebu
No,
promise.
nyamaza wewe.
Haezi keep promise.
Wacha aseme vile ananijua. Sasa sema.
Mimi nakujua wewe ni mume wangu.
Sema, sema. Na unanijuaje?
Si nakujua wewe ni bwana yangu. Bwana yangu, baba ya mtoto wangu.
Ehe. Ninaweza fanya nini wewe?
Ninajua chenye unaweza fanya na chenye huwezi fanya kwa sababu hizo miaka ni mingi sana nakujua.
Siwezi kununulia nguo. Hiyo ndio kusema.
Unaweza, lakini vitu zi change.
Jay, what are we even arguing?
Mi hata sijui shida iko wapi. 'Cause I think
Hospitali ulishapata?
usiko fiti.
Hospitali gani?
Usiko catered. Don't worry, hakuna haja ni expose.
Hiyo story tutaifanya tu simple. Wasipoa.
Unajua kitu moja. We have decided to respect this woman as the mother of Michelle, si ndio?
Yeah.
Tunamuinvolve kwa hii issue. Unajua tungeamua tu we just take Michelle tuende naye huko,
I want to tell you something. I just make a
Hata muwezi kubaliwa kwa sababu mtaulizwa mama yao mtoto ako wapi, mtakuja kunitoa wapi?
ingekuwa decision. Lakini tumeamua kurespect.
Mtakuja kunitoa wapi? Huyo mtoto haendi
You know Jay,
Bora jina Collins iko kwa birth certificate, hiyo inaweza chukuliwa na iendelee.
mahali. Haendi mahali.
So
mmoja wacha nikwambie.
wacha kuwa mjinga, reason like the adult you are.
Haendi mahali.
Mimi
Haendi mahali.
Reason.
nilipenda Mama Michelle vizuri sana. Nampenda ndio nampenda. Na ni mbaya sana ni trust because mimi namwambia kitu namwambia na inakaa ni trust. Unaona?
Si ati sikutrust.
And that's the issue of trust we are talking about in family na in marriage. Unaona? Ani trust mimi. Na mimi namtrust. Angekaa chini akae na mimi aniulize, "Baba Kunu, unadhani hii kitu ni mzuri kweli unataka kusifanya?" Anadhani mimi niliamka tu na nikusema tufanye DNA without kuchunguza vizuri na kuangalia ni nini the repercussion.
Yeah.
Si ati sikutrust.
Mimi sikuamka. In fact, I was going against DNA at first. Unaweza kumbuka.
Sure.
Now what made me nikubali? Because of Michelle. Mimi kitu na mimi sitaki mambo, si mambo na kulea Michelle, si mambo na kulea, ni kumtakia maisha mzuri afterwards. I don't want Michelle can you keep quiet when I'm talking?
Na maisha mazuri already ushampatia.
Quiet.
Exactly.
Nyonyonyo.
Sitaki maisha ya Michelle baadaye ikuwe mbaya. Anze kuniuliza why. The first mistake huyu alifanya tuende tukaenda hapa ni kuenda loyalty test, of which tumeshakuwa exposed.
Mimi sikuenda.
Well, can you listen?
Very stubborn woman. Hey, I'm listening.
Unanipata?
Yeah. Nakupata.
Siku moja Michelle mneti ni mneti tu. Kitu tamwambia aende YouTube aanze tu kufinya vitu zake. Maybe show yako itakuwa inaendelea by then. And then atasema let me search it through K TV apate history zako. Apate story yetu huko. And then aanze kuuliza why. Sababu mimi ni mzee sijui kujitetea.
Mimi nitakuwa hapo kama nitakutetea. Lazima nisimame na wewe kwa kila jambo, kwa kila kitu.
She's some no. Kuna kitu ana hide.
Hakuna kitu mimi na hide.
No.
Mimi nitasimama na wewe kwa kila kitu, kwa kila jambo.
Okay.
Yeye anasema ananipenda, but sijaisikia akisema anapenda Michelle. If you love Michelle, mbona tusifanye hii kitu mzuri sana?
Mimi nampenda Michelle na nakupenda wewe, na ndio maana
Wewe unafikiria tu hapa kupendwa hapa tu. You are not thinking about the life of Michelle after here. Mapenzi gani?
Said this woman is a fool.
Hey, don't call my wife a fool.
Ni mjinga. Afikiri.
wewe usijaribu kuniita mjinga.
Afikiri. Ni mjinga.
Usijaribu kuniita mjinga wewe.
Don't call my wife a fool.
Tafadhali usivurugane hapa.
Don't ever call, don't try even calling my wife a fool.
Hata wewe unajua she's a fool.
He's not a fool.
Wewe ndio fool ile kubwa kabisa.
Okay. Hakuna haja ya vita, bro, usiongee mbaya. Sawa. Usiongee mbaya.
Wewe si pia umari ukuwe na wife yako fool. My wife is my wife.
She's your wife.
Okay.
Prefix fool. Full wife.
Nimekuambia wewe ndio ile fool kubwa na usijaribu tena kurudisha hiyo maneno hapa.
Yeah.
Je, we need a solution.
Unaelezewa hapa kila kitu inakuwa explain to you. Chini ya taa hii usikii. Kwa giza utaelewa.
Okay. Vicky, I guess hakuna haja ya hasira.
Ai. We've dragged this issue too long, too far.
Yeah, najua. Kweli.
Sasa the stumbling block ni huyu mwanamke.
Usiniite mwanamke.
Okay, I'm going to make that decision.
Nimeishi kukwambia usiniite mwanamke.
Sasa wewe ni mwanaume.
Sijui.
I'm going to make that decision.
Kwani huwezi niita tu vizuri?
Where?
Unashinda kuniitaita mwanamke mwanamke. Mimi ni mwanamke wako.
Mwanamke wake. Huu ndio obstacle saa hii. Otherwise this issue ingekuwa ilishafanyika kitambo. Sasa hii tunajua mbivu na mbichi.
Hiyo mbivu na mbichi hauipati. Kama ni unafikiria utaipata,
Nitapata mbivu.
I need a favor, Jay.
upate.
Yeah.
I want Michelle to do me a favor. Michelle, umesema unanipenda. Si ndio? Haya, nifanyie favor, kubali tu tufanye DNA. That's the only favor I can ask. Then nitajua unanipenda, yenyewe unanipendanga.
Mbona ukubali na hiyo mambo? Mimi nimeshinda kukuambia Vicky yako tu na si unaona tukiongea hapa yako tu kushinda akicheka cheka kama mjinga.
Usiniite mjinga. Mwanamke.
Juu utafanya nini? Utafanya nini? Mtu hawezi ongea na amani.
Mwanamke mjinga anavunjanga nyumba na mikono yake mwenyewe.
We ndio umekuja hapa ukakuwa kama huyo mwanamke mjinga kwa nyumba yangu mimi.
Ni wewe. Between you and I, nani alitangulia kwa hisho?
Do you know even unajua nini kuhusu marriage? Ndio uite mke wangu mjinga.
I don't care anything about marriage.
Unajua?
Na ndio maana hutawahi oa.
So keep quiet.
Ndio maana hutawahi oa.
Sijakuja kufundishwa kuhusu marriage hapa.
Na sasa nini unashinda kukuja kuingilia kwa kila kitu?
Nyamaza. Mimi usinitie bibi yangu mjinga.
Hata wewe unajua hafikiri.
We nimekwambia usijaribu kuniambia hivyo.
Mimi usinipoint.
Nitakupoint, nitakupoint.
Usinipoint.
Utafanya nini?
Zi, cheki tafadhali.
Usinipoint.
Nitakupoint.
Na ni venye tu hataki kusema. He knows you are a fool.
Mama Michelle.
Nimekwambia usiniite tena.
For the 10th time.
Usiniite hivyo tena. Vile unacheka, unacheka kama zombe.
At least you should have been on the same page. Mzee ndio kichwa ya nyumba. Wewe mkia unajaribu kupingana na mzee.
Huyo mzee mimi nampenda sana.
Hiyo si shida yangu. That's not my problem.
Na nakwambia nitahakikisha hiyo DNA haitafanyika.
That's not my problem.
Nakwambia nitahakikisha haitafanyika.
That is not my problem. Mpendane, mpendanie huko. Mimi nihusu.
Na sasa kama ikuhusu, mbona ushinde shinde kila saa kushinda kukuja mahali niko?
The issue which brought me here, the issue which brought me is about Michelle. Hiyo ndio issue ilinileta huku. Mapenzi yenu ni huko, mimi nihusu.
Na wewe si uende uoe jamani, uachane na nyumba za wenyewe. Si uende uoe.
So mimi nilijileta. I just brought myself into your home, si ndio?
Enda uoe, uende uoe, kaendelea na mabiashara zako huko. Wachana na nyumba za wenyewe.
Umesema siwezi oa, so ng'ang'ania hapa.
Utafute mwenye anakufaa wewe.
No, no.
Mwendazimu kama wewe.
Usiite mwendazimu.
Sijui utafanya nini? Utafanya nini?
Mr. Collins, warn your wife. Just warn her.
You know, about warning.
She's spitting shit.
Wacha you know iko hivi. Mimi hata sijui.
Just spitting shit, shit, shit. She's spitting shit.
A wise man will just keep quiet. If you unaona mtu mwanamke ana, you know, ladies are just like that.
So you're wise man will keep quiet. She's calling me a fool in other words.
No.
Exactly.
No.
Uko full kabisa.
Jay iko hivi.
Yeah, I'm full. But just warn this woman for me.
Ai.
Alafu akini utafanya
Because you're a man, unapitia kwako. Because you're a man, unapitia kwako. Just talk to her. Ache kuspit shit. She's spitting shit. Shitty words.
juu utafanya nini?
You are at arm's length now. Just arm's length.
The last time nilikwambia sikuogopi.
Sitaki uniogope.
Mtu ninajua naweza nikaheshimu hapa ni mume wangu peke yake. Lakini mtu kama wewe umekuja kwa maisha yangu. In fact, sijui umefufukia wapi. Umekujia kwa maisha yangu, siwezi nikakuheshimu.
So hivyo ndio Luisa anakuambia ufanye. You want to fight mbele yangu. Si ndio? Which respect do you have? Kuna respect kwa wapi?
Hey.
Luisa anakuambianga ufanye hivyo.
Birds of the same feathers.
Msijidanganya tunaniogopa mimi. Kumaanisha siku moja pia nikinini nikikakosa tu ni utanitwanga tu, si ndio?
Mimi siwezi kutwanga.
Nijitayarishe hata mimi nifanye mjengo na nibebe machuma, si ndio?
Mimi siwezi kutwanga, mimi nakuheshimu kama bwana yangu.
Uinue mawe. Hey, siwezi kutuanga. Unasikia kutuanga venye my friend, be careful.
Hatujakuja kufight, you know. Hatujakuja kufight hapa. Kitu tumekuja tuangalie story ya DNA.
Tuongee tu tuelewane at least.
Je, hebu kuongea yako maybe au tuna
Nimewasikiliza tu, unajua saa ingine it's good to listen. Hiyo time yenye unasikiza mtu ndo unamjua zaidi. At least Vicky, umecheka more than 3 times saa hizi. Unaona? Na
Cheka cheka tu ovyo ovyo.
we nilikupea nafasi ya kuongea umeshindwa. So acha Jay atupe nini.
so tafadhali Luisa, Triza, pole. Kama utafanya juu ya Vicky, ifanye juu ya bwanako.
The only happiness she can give me right now.
Yeah, exactly.
Yeah.
Unaona?
I'll be happy, nampenda, but and then what?
Si pia mimi nakupenda. Si ndio maana sitaki hiyo DNA ifanyike mume wangu.
Ona nitaka tu mimi Michelle hata kuma, do you love even Michelle?
Si nikiwa na wewe already niko na Michelle.
Kuwa na mimi kuna Michelle. Have you ever even had that? Umesikia?
Si juu nyinyi ndio nyumba yangu ambayo yenye ninajua.
So mimi ndani yangu kuna Michelle na kuna mimi.
Nyinyi ndio nyumba yangu yenye mimi ninajua peke yake.
Michelle mwenye anaweza kuwa asikue wake.
Vicky, shida yako kubwa ni nini? Shida yako kubwa ni nini wewe?
Shida ni you are the problem.
Unafurahia tu watu wa
You are the problem. Ukikonka na your husband, kila Mtatoka hapa mmekumbatiana mmeenda. You'll be hugging kwa njia. Mmetengeneza nyumba. If you just concur. Hard-headed woman, kichwa ngumu.
Wewe uking'ooka, wewe ukitoka hapa ukiwa mtu wa kwanza, uondoke kwa maisha yetu. Sisi tutaondoka hapa kama tumeshikana vizuri sana.
Haya, mpiganeni basi. Mpiganeni.
My point is still the same.
Mimi siwezi pigana mbele yako.
Kupigana ndo solution.
My point is still the same. Sikujileta hapa.
Siwezi.
Director, sikujileta hapa.
You know.
So nikiambiwa ati nilikuja kuharibu nyumba za wenyewe. Mimi I didn't bring myself here.
Okay, uliletwa kukuja kuharibu nyumba za wenyewe.
Kuletwa na nani?
Nime correct, iko sawa?
Kuletwa na nani?
Na huyo mwenye alikuleta?
Mlinitaja ndo nikakaa.
Mimi sikukutaja.
Sitaki kujua. You may have mentioned me to Luisa. So that's your friend.
Sikukumention. Kumbuka huyo Luisa alikuwa girlfriend yako.
That's your friend. Your childhood friend.
Kwa hivyo mnajuana.
Before I met Luisa, you kunamjua. Your childhood friend.
Keep quiet.
So,
Munyamaze. Mnapiga kelele. Iko hivi, yani iko hivi. It's either unaniambia yes or no. It's either uniambie yes or no.
listen to your man.
Hmm?
Be a grown-up woman. Listen to your husband.
Shida yako ni nini wewe?
Listen to your husband. Be a grown-up woman. You are either yes or you are no.
No.
Tungoje movie. Mimi si unaambia. Turn your face the other side. Hey, this is sweet. Turn your face the other side. Talk to your guy.
Yeah, tell me no.
Collo. Wachana na hii story iishe. Unajua Vicky yeye ako tu na si unaona hata iharibu tu.
Anarefusha no. Anarefusha. If it's a no, just no. Wacha kurefusha no. If it's a yes, yes. Wacha kurefusha. One answer. One word answer. That's what Collo asked of you. One word answer.
Wewe ndio Collo, wewe ni Collo unanisomea.
One word answer.
Wewe ni nani unanisomea?
Shut up. Talk to your husband.
Nimekwambia mimi siwezi nyamaza.
Shut up. Talk to your husband.
Uwezi nyamaza. Aje unaninyamazisha wewe kama nani? Unaninyamazisha kama nani?
Talk to your husband. Nimekwambia at arm's length now. Can just swerve and
Unaninyamazisha hebu try. Try it.
just
Try my friend. Jaribu. Jaribu.
talk to your guy.
Hii. Nimekuambia nakuheshimu tu kwa sababu Collo ako hapa.
Usinipoint mimi.
Otherwise siwezi nikakupatia nafasi.
Usinipoint.
Endelea tu.
Nakupatia nafasi kwa sababu ako hapa.
Don't point at me.
I will point you again and again.
Ah, cheki.
We wa cheki.
Ah, utagonga mimi yani.
Ah. Ni nini tena? Hii imetoka wapi sasa?
You are not going to fight my wife when I'm here.
Cheki bro.
Ah, no.
Okay. Cheki ah. Tutulie, tutulie bro, tutulie bro.
Ah, weka hapa. You're not going to fight my wife when I'm here. Ah, yes, I'm not going to allow it.
Tafadhali. Sawa. Ni sawa. Hiyo imetokea from nowhere, hata hakuna mtu alikuwa ameexpect.
Eh. Tumekuja kupata solution hapa.
Exactly. Tuipate saa hii. Exactly. Tumalize tu hii kesi.
Have we ever fought?
Mimi sijakuja vita.
Me and you. On this issue. Have we?
So you want to fight me, Mr.
Have we? No.
Englishman?
I'm asking a question. Have we ever fought?
No.
She's the problem. Calm her down. Control her. Utaona hizi shida.
Tafadhali.
Ondoka kwetu. Ondoka.
Hii kesi owe.
Uone kama itafanyika.
Hapa si kwako.
Hebu nyamaza. Nikupata tena unaongea tena. Iko ya mwisho mwenye umeongea. Just keep quiet. Iko hivi Jay.
Yeah.
Yeah, now I'm seeing something. I'm seeing the kind of a woman I married. Nataka kupigana mbele yangu. So hivyo unaweza nifanyia hata nilikuwa mgonjwa tu kidogo. Hivyo unaweza nifanyia nikuwe tu ready. But the one thing iko hivi.
Ziacha.
DNA itafanyika apende asipende. I want to know ni nini nafanya asikubali kufanya DNA. Mimi namwambia nitafurahia, I'll just be good. But bado ananiambia ati mimi atataka mimi kunifanya nini nisikasirike. Vitu gani? Kukasirika my foot. We are doing that DNA. Upende usipende. Kuna kitu una hide. Naongea na wewe. Kuna kitu unanificha. Triza, I'm not going to ask again.
Hakuna.
Okay. Huu mtoto I guess saizi tutahave kuifanya basi kama hataki. Juu
That's what I was saying. Unasema oh, sijui si mzuri.
Madam.
The people all we need is three. Me, Collo na Michelle.
Na mama yake amekataa.
Mama yake, if kama umekataa and then tutafanya nini?
Haifanyiki.
And then utakuja kulala wapi? Kwa nyumba gani?
Kwa nyumba yangu mimi na wewe na mtoto wetu, familia yetu, the Collins.
Nani amekataa after DNA ataitwa the Collins? Hakuna mwenye amekataa. Mbona anajicontradict bure?
Madam. Madam.
Of which unajua, hata unajua tu the law.
Sikiza.
The law ya Kenya nasema if kama atapata mtoto ni wake atakuwa nasaidia tu until 18 years old.
Yeah.
After 18 years old the msichana ata decide akuwe na sisi ama ataenda kwa babake. Which is ni kitu mzuri. And then what? Nini utaki?
Con. We ni wapi ushawaiona mtu from nowhere atasaidia mtoto wetu mimi na wewe na akubali kusaidia akiwa kule mahali atakuwa?
Na ukimuita sperm donor, aya, ulikuja kupigana na mtu hujui aje?
Nilikuwa na hasira tu.
Kwa nini ukapigana na yeye kama mimi sijui?
Alikuwa amenikasirisha tu, mimi sikuwa napigana kwa ubaya.
So uone TV hivi uanze kukasirika. Ai, yaani mtu ananibo, acha nitamtafuta nimpiga. Umesikia kitu kama hiyo?
Lakini si unanijua.
Ah, no, umeona maybe wrestling, unaona huyu mtu ananibo sana, mbona anapigwa? Wacha nitaenda nimpige hata mimi nionyeshe anafanya ujinga hapo. Can you just from nowhere? Hauwezi. There's something I feel Jay, this woman ananificha.
Hakuna kitu mimi nakuficha.
And I will know it.
Hakuna kitu.
Nitajua. I'm not a fool. Mama Michelle, mimi si fool. Mimi si fool, I'm not a fool. Huyu nikubali kwenda DNA of which nilikuwa nakataa by then. I've gone under series of advices na uchunguzi yangu. And nikipata kuna kitu ananificha. Hey. Sasa tuachie tu kwanza hapo.
Something is amiss, definitely.
Sikwambia uongee. Nilikuwa naongelesha huyu.
Unanipimia kuongea.
Na mbona una jump jump kwa kila kitu yenye unaongea?
Wewe ongea na mtu wako.
Na wewe unyamaze, nyamaza.
Something is amiss.
Nyamaza, acha
Aya,
That's why
kuongea mingi kama mwanamke.
mpiganeni basi. Let them
unakataa DNA.
Wacha kuongea mingi
pigana.
That's why
kama mwanamke. DNA,
You can
unakataa DNA.
DNA, haifanyiki.
fight. Ndio hiyo uwanja, mpigane basi.
Unajua right now, si mimi, I'm not the one pushing you. The push is coming from your own man, from your own husband.
The last time nilikwambia hata umemuita my own.
Yeah.
Ndio nakwambia the last time nilikwambia nitakaa na yeye, niongee na yeye na itafanyika.
See, legally he's your husband. So the push is coming from your own. So all those days hujakaa naye ukaongea naye.
And that's why nasema.
Ni kwa sababu tu ako na hasira na mimi namuelewa, naacha atulize hizo hasira zake.
And that's why nasema Jay. Michelle. Mama Michelle. Mama Michelle, the only thing unaweza nifanyia. The only thing unaweza nifanyia mimi. So amesema unanipenda. Hey, nikuache tufanye DNA. Nitajua yenyewe alinipenda. Yeah, tukijua ukweli mtoto ni wangu, then the better. In fact tutakuwa na hizo barua tukijua huyu mtoto ni wangu. Mtu mwingine akikuja kuclaim mtoto nitasema we tulifanya DNA. But hizo vitu hataki yote, so I don't know. I don't know which life do you want us to live.
Mama Michelle.
Tuko 21st century. Hey.
Tumalize hii maneno very simple. Mtoto kila kitu amejaza na jina yako, si ndio?
Everything jina yake ni mimi.
Ni Collins, right?
Exactly. Juu ndo babake, hakuna mtu mwingine mimi namjua na ama namtambua.
Of which hatujakataa, hata mimi sijakataa.
Na sasa mbona ushinde ukikubali hiyo?
Umesikia wapi? Umesikia nikisema aje sitasaidia Michelle? Hakuna.
Yeah.
Mimi najua hii ikikuja.
Sasa Michelle sako shule, anasoma. Na sasa after hiyo DNA ikiisha bado ataendelea kusoma. Na bado ni mimi ndio nitakuwa namlipia. I don't have any problem with Michelle. Wewe ushaiona Michelle akiwa na shida na mimi? Nishai hata raise my hand nikimpiga.
Aya. Na nyinyi mko wawili hivi. Kuungana sio mbaya. Mmeungana mmefanya poa at least. Sawa. Like,
It's just usikosee. Si ati tumeungana. Me, I came with the idea of DNA, si ndio?
yeah.
Nikitaka kujua if the kid is mine, si ndio?
Yeah.
Collo akakaa kivyake on his own. Akaanalyze the situation, akajua what is better to do.
Yeah.
Na si wewe umeshinda ukimpush push.
What's the way to go? I am talking to Director J.
Okay.
Si wewe umeshinda kumpush push.
Hata wewe nimekupush, umechange mind.
Umenipush sana.
So ni mtu ako na akili yake ameamua.
Mimi nimekwambia nimesimamia pale pale.
So useme tumeungana. I'm on my own here.
Okay. Kitu nimemaanisha ni tafadhali. Hiyo kuungana ni mzuri at least.
Hatujaungana. Just rephrase, hatujaungana.
Okay. Okay, hiyo. Hey, okay, ni sawa. Whatever is happening, it's good.
At least tujue ukweli, right? That is what I'm trying
Kolosi
That's what you want.
to say.
unasikia anasema mjaungana. Mbona ushinde akikupush ati sijui Denede amekuruka hapa. Anasema hamjaungana na yeye.
I said that was my decision.
Wachana na hiyo story yake.
Sijaruka mtu.
Oh.
I wasn't loyal to Collo ati ni best yake, ati mimi ni rafiki yake, so we were loyal ati nimemruka. No. Mimi niliamua kivyangu, amedecide kivyake.
Tunaweza flashback kidogo. Oh, no, you just keep quiet. Tunaweza flashback hii maneno kidogo. Hii story ikianza, hii story yangu nilikosa. Unaona?
Yeah.
Akakataa kuniomba msamaha. Nikaomba msamaha, akakataa kunisamea. Si ndio? Leo I'm asking we do DNA, anakataa tena. Kuna shida. Si kuna shida mahali. Hata hii story anasema tu oh ananipenda anapenda. That's just kupaka tu nini? Kupaka tu watu wajue anapenda. The only love you can just give me now ni kukubali tu DNA.
Hakuna kupaka, mimi nakupaka. Mimi nakupenda ukweli.
Furthermore anakataa, alafu atakuja kuniita babe tena baadaye.
Guys, tafadhali.
Wewe ni babe wangu na sitachoka kukuita.
Yeah, ni sawa.
You are my babe.
The only
You are my first child. Michelle afuate.
the first child.
Vicky. Vicky, seems unaenjoy sana hii story.
Ah, yeah.
Seems unaenjoy sana ukikosana.
No?
Unacheka sana ukisikia hiyo story.
Ana enjoy sana kwa sababu kila saa ni kushinda akicheka.
What I want, they be on the same page. As much as mimi I may seem as the enemy.
We hebu ondokea tu uone kama hiyo page hatutakuwa pamoja.
I may seem as the enemy, but I want them to be on the same page. No. That's what I want.
Hebu wewe ondoka tu kwa picture kidogo uone kama hatutakuwa kwa same page.
Mama Michelle, I know the
Sikwangi na nyinyi kwa nyumba. So I'm never in the picture. We only meet here.
Na kama si kila kushinda ukishikashika simu kila saa kila saa.
We only meet here. Okay. Hii story hata ilipotoka mimi before I even came here. Si alikuwa anajua kuna hiyo story. Mr.
mimi naweza sema tu kitu moja.
Collins alikuwa anajua. The story was there.
Kitu nimepitia ever since hii story tokee ni hell. Ni hell until to date. Unaona? The only peace of mind ninaweza pata sahi. Eh? Because hii ndio story imeleta shida kwangu, hata sina amani. Unaona, sina amani.
Yeah.
Lakini mimi kama mke najaribu kuirudisha.
Na hii story ndio ilifanya kidogo au hizo masiku kidogo kidogo I lose my life. Yeye badala ya shukuru mimi niko alive na nikamsamea tukarudi vizuri and everything's just running. Ameenda tena kwa huyo kupigana, kuleta shi. Hata kama ni mapenzi, hizo ni mapenzi gani? The only love unaweza ni prove na ni love tu sahi nikubali kitu tufanye and then we do. And if we are not going to allow, I'm going to do it.
In other words, closure, my friend. Give him closure of the situation.
Okay, guys.
Simple.
Tafuta nini OC. If kama umepata OC, tuambie ni lini.
Yeah. Ulete mtoto tufanye hiyo DNA tumalize hiyo story.
Wewe nilikwambia hakuna DNA, nilikwambia kitu kama hiyo. Kwani uliendelea kutafuta hospitali?
Stubborn. Hey.
Nikiongea unyamaze.
Kama nani? You are stubborn.
Kumbuka wewe ndio intruder hapa.
Listen to your husband. Listen to your husband.
Nyamaza.
I'm the intruder.
Mimi hii kiburi sijaiona. Hajai nionyesha kiburi kama hii.
I'm the intruder.
Leo ndo naona hizi viburi ananionyesha. If kama ni Loisa anakufutuma anakudanganya.
You see? So mimi ni mke mzuri, huyu ndiye anafanya.
Mke mzuri my foot. If kama Loisa, if kama Luis,
I'm the intruder. Na walifight na Louis hapa siku ingine. They fought. What were they fighting for?
Wewe ndio intruder.
What were you fighting for with your friend? Mko mnapigania nini? If I may ask.
Wewe ulikuwa unataka kujua stories za wanawake.
Stories za nani atakujua na mliziweka on air? They were online everywhere. They went viral. Zikanifikia. What were you fighting for? Si ni story?
the only peace of mind nitapata ni hiyo tu.
Madam. Nakuru.
Hakuna agreement tumeagree na Vicky.
Yeah.
It's only that tumejipata wote tuko side moja, tuna support kitu moja. There's no agreement.
Sawa.
Because he has caused me a hell in my life also. Ever since atokee.
Si ndio maana uachane na hii story. Wewe umeleta hell kwa nyumba yetu. Umeleta kila type ya shetani.
You brought hell to yourself.
Wewe.
Wanasemanga, you know they say like this, wanasemanga hivi.
Yeah.
We can't run away from our problems and expect to solve them. We only solve situations or problems when we face them. So ndio kitu nimesema ni I'm going to na face hata kama ikuwe mbaya mbaya. I'm going to face it.
Madam, kubaliana na bwana yako. Just face the problem and you're gonna win it. Believe you me. Sawa. Sawa. Ni bwanako huyu, si mtu mwingine. Huyu ndo unakaa naye kwa nyumba. Ule anataka kujua kabisa kama kuna anything yake hapo. Just prove him right ama wrong.
Mimi nashangaa akienda church. Naona anaomba vizuri. Anaombaga nini? Si anakuwa anaomba akubali tu hiyo DNA na aombe Mungu DNA itoke poa. If mtoto ni wangu ni wangu, hata kama ni sio wangu. Unaona?
Yeah. Uko fiti. Tafadhali guys, mi nataka kumaliza hii maneno. Na hakuna meeting nyingine itafanywa hapa kama hakuna DNA.
No, the next thing we are going to do is kupata result.
Exactly. Nilisema hiyo story za OC nashughulika. Na already nishashughulika. Kuna fan amejitolea already. Tunaenda kwa OC yake. Hakuna mwenye anamjua katikati yenu hapa. Na pia nikifika pale nisikie kuna story ingine, kuna ingine yenye mimi mwenyewe nimetafuta. Sawa? Personal. Tutafute.
Na to agree. To agree tu.
Yeah.
Result ikitoka vile itatoka tukubali.
Tukubali.
Vicky ako hapa, mimi niko hapa na
But umekubali kabisa hata ikitoka ikiwa
mama Michelle ako hapa. Mi I mean nimekubali. Nimekubali because I've been praying to God and God gave me that peace of mind.
Vicky, tuko sawa hapo.
I was in this from the word go. Since I came here.
Aya.
That was my intention.
Aya.
Akubali kama atakubali result.
Tukifika ulisema utasimamia do za OC.
Exactly.
Sawa?
Hizo mimi nitakupatia, wewe ndio utaorganize.
Aina.
I won't be in the picture kabisa upande huo.
Sawa.
Mimi nitakujia tu majibu.
Ni sawa. Madam, tafadhali.
But whatever the result pia, I'm okay.
Sawa. Madam.
Kuna petitions.
Madam. Wacha tumalizie maneno. If you nikuulize swali, do you believe in God? Do you? Tafadhali, kaa tu upright. Do you believe in God? Okay, from today, omba. Sawa. Kama unataka bwanako mtoto akue wake, omba. Kama unataka akue wa Vicky, muombe. Sawa. Believe in God and everything will be alright. Sawa. Tuko sawa? Anyway, guys, kulingana na hii story manzee, hapo ndo mimi nafika mwisho. Until DNA ifanyike, utaona nikifanya hii story tena. Ikuwe imetokea wapi, ikuwe nini. Na kama haitafanyika, basi tutamalizia tu hapo. Si ndio? Collo. Mamshel. Si ndio?
Hiyo story haiwezi isha. We have to do the test. Inaisha aje kama tujafanya test? All this cohesion tumekuwa nayo hapa, it will be for nothing. Without the end result, without the final step. Itakuwa incomplete. Tutakuwa tume waste time bure hapa. So the test has to happen.
Okay. Haina shida. It will. Sawa.
Na tutakuja hapa as much as possible tukipush for the test.
Okay, tushasikizana bro. Tushasikizana.
No, one party is still not with us.
Mamishe, so kubali tu basi. For the last time. Please. Kubali tu.
Niko pale pale.
Ama kuna mtu mwingine kando, ama huu mtoto si wa huyu ama wa huyu. Unajua wote wako hapa at least leo. Hakuna mtu anasema anasengenywa. Wa face tu waambie nyewe wewe mtoto si wako na wewe mtoto si wako, acha nini kusumbua mtoto wangu. Akikwambia hivyo utafanya nini bro? Ama still you insist tunataka DNA.
Yeah, I still insist.
We.
Because just word of the mouth, yes, solve kitu sahi. Hiyo word of the mouth ingekuja in the beginning. Aseme hivi ndio huku, hivi ndio huku, hivi ndio huku. But hii story imefika hapa, Just mere words haiwezi solve. Haiwezi. Unajua ingekuwa maybe tunaweza sema sisi maybe it's just the two of us ndio tunaweza kuwa the father of Michelle. Ningeenda kutest peke yangu, unaona?
Nijue then if it's not me then it's Collo. But hatukuwa na mawili hii dunia. Ati Collo ai peke yake. Unaona? So maybe that's what she fears. Tunataka kutest si wote then both of us blank. Negative.
Ah, that's funny. That's funny.
Ay. Hey.
Very funny.
Hey, this one. Eh?
Guys,
So the test is the only thing that can solve this issue.
okay.
Although inaweza zaa issue ingine because ikitokea if it's not either of us, then sasa she'll have questions to answer. More questions. Eh?
No, utauliza anything.
I'll disappear from sight.
Ukipata mtoto si wako unapotea.
Nitakaa nikifanya sijajua ukweli.
Sasa hata ungekuwa ulishatoroka kitambo.
Kwa sababu si wake, uko sure, si ndio?
Atoke kwa picture aondoke aende. Mimi najua mtoto ni wa Collo.
Oh.
Amekataa hiyo swali. Unaona amelenga hiyo swali.
Mimi ninajua mtoto ni wa Collo. Na hutani change.
Nilikwambia juzi. Collo is the father. Mimi sijakataa. Amemraise. You understand? So legally, hata even religiously, Mr. Collo is the father. But what we want is the biology. We bring the biological, tunataka kujua biological father ni nani. Because pia iko na weight yake katika life ya mtu, unaona?
Sure.
You understand?
Yeah. Sorry. Mimi natumalizia Collo. Mimi natumalizia.
Juu mimi najua Collins akianza kulea Michelle, unajua kuna ile unaweza kuwa yenyewe maybe mimi hamwezi pata mtoto, so unaona?
Yeah.
Unaenda kuadopt mtoto ukijua, unajua I'm adopting this kid. But sasa yeye alikuwa anajua wake from the beginning. Hakuwa ana adopt. You understand? So niko umepata point yangu.
Nimekupata bro, nimekupata. Na sahi siendelee zaidi.
So in case si wake atakuwa analea tu hivyo.
Yeah.
Na si hata alikuwa ameadopt huko huko mwanzo ako na nini amejua I'm adopting this kid. So hata tumfanyie justice.
Guys manze. Sure.
He needs to know black and white.
Sawa. Mr. Vicky, asante kwa kuja. Collo, asante kwa kuja. Madam, asante kwa kuja. Mi naonelea kulingana na mimi, na pia guys mnaweza pitianga pale kwa zile comments mnaangalia. Wanapeananga advice mzuri. Mr. Vicky, I think naongea naye kwa sababu wewe ndo usikilizangi mtu yoyote. Madam, tafadhali.
Director sijai kusikiza.
Ayo, wewe unaweza amua ukuje tu hapa hata kama hatujapanga. Unaweza amua uende tu mahali ufanye kitu unataka. Unajua saa ingine. But acha nisiingilie zaidi. It's already like take time sana. So guys, we respect you and we say thank you for the support and everything. Keep subscribing, liking and showing that love. We respect you. In Kenya, one love.